Tukana sana, utafanya nini?
Kwani kweli Master J nyumba hawajauza? Nyumba yao hawajauza?
Sasa wewe alikuwa na umuhimu gani kuiongea?
Ah, lazima niseme kama Master J aliweza kuichambua nyumba yangu, yeye na umuhimu gani kuchambua nyumba yangu?
Alichambua nyumba yako?
Anajisaulisha. Tafuta, ameichambua nyumba yangu, anasema nyumba yangu ni milioni 500. Yeye kilikuwa na umuhimu gani kuchambua nyumba yangu milioni 500? Mimi nimesema nyumba yangu ni bilioni 1.3. Yeye anang'ania ile nyumba.
Sasa kama kafanya uchunguzi.
Ah, sasa na mimi nimefanya uchunguzi. Sasa usinilaumu. Yeye kafanya uchunguzi na mimi nimefanya uchunguzi.
Okay.
Aliuza nyumba kwa dhulumu dada zake.
Kawadhulumu hela.
Eh, hela akala mkewe yule, wameenda kujenga Moshi. Ah, sasa mimi ndo napenda kufuatilia maisha mie. Yes.
Sasa jibu la Alikiba watu wanaona kama Alikiba kavuka, kaenda mbali sana jibu lake.
No, Alikiba sio kuguswa. Ile ni onyo kwa wengine ambao wanamchokonoa chokonoa, sio kuguswa. Sio mtu wa level zenu kurushana maneno kama bilinganya. Ndio maana kaliweka pale bilinganya limekunjika hivi. Sasa kazi kwake Master J kufuta ile dhambi ya bilinganya. Atatumia sabuni gani hiyo? Allahu aalam, atajua mwenyewe.
Hata kama kaomba msamaha sasa Alikiba afute tu.
Nani?
Alikiba.
Au, nani yani Alikiba? Alikiba ingie. Alikiba akishamaliza amemaliza, amefunga, anafunga kurasa nyingine. Ndio ujue usimguse Alikiba. Yeye anapambana saizi Master J na bilinganya. Si unaona picha ya bilinganya pale? Au hujaiona bilinganya?
Ah, sasa wewe bilinganya unamaanisha nini?
Ah, mimi sijui alichokiandika Alikiba ndio tukisimamie. Aifute picha ya bilinganya.
Lakini Master J alikushukuru.
Eh, mimi kanishukuru, of course. We are doing very nice. He's my brother. Nimekaa naye, nimeishi naye vizuri, nimefanya naye kazi THT. Kwa hiyo he is very good person.
Lakini Alikiba anabana pua.
Habari pua. Mwambino ndo anabana pua. Mwambino akianza kuimba hivi. Penzi langu, penzi langu. Ni Mwambino huyo. Lakini Alikiba tusikia penzi langu, penzi langu. Vitu vili tofauti hivyo.
Hata Master J wanasema Alikiba anabana pua.
Alikosea sehemu aliomba radhi, alisema pombe.
Yule ni mtaalamu wa muziki. Yule ni mtaalamu wa muziki. Wewe sio mtaalamu wa muziki.
Lakini kasema mimi nimeishi THT miaka 10, unaambia sio mtaalamu.
Master J sasa ni producer ambaye anatangaza.
Kaja THT ananikuta Master J. Jiulize, anakuja THT ananikuta.
Wewe na msanii nani mtaalamu kimuziki?
Mimi hapa mtaalamu THT nimekaa kwenye darasa.
Masajio wa kitambo kuja.
Kanikuta THT, hata katika mazungumzo yake umemsikia. Basi hujamfuatilia wewe. Anasema nilikuwa nakuja na wewe THT, mazoezi tulikuwa tunafanya wapi? Jamani, hamjafuatilia interview basi.
Kwa wewe na Master J ndo mtaalamu.
Master J alianza kuproduce muziki tangu enzi za muziki wa Bakuruti.
Ndio maana nakwambiaje, yeye nimefanya naye
Wewe
Wewe ulikuwa kazi ya mimba.
kazi THT.
ulikuwa kazura mimba wewe.
Nimefanya naye kazi THT na mwenyewe kakiri. Ndugu zangu, asanteni sana.
Ila tukubali kitu kimoja.
Eh.
Master J anajua muziki kuliko wewe.
Hapana, mimi naujua muziki kuliko Master J.
Ah ah. Sasa okay.
Angekuwa anajua muziki angeenda kwenye ujenzi.
Ujenzi wa nini?
Sasa fundi tofali.
Ana fundi.
Ni fundi matofali sasa hivi.
Sasa okay, tukija kwenye upande wa live.
Eh.
Ah,
Hamna anayemshinda Alikiba. Kwa nini nani anamshinda Alikiba? Ah, tuone takataka hizo.
sasa mbona ondoka?
Na wai na majukumu mengine ya kitaifa.
Tulia basi tumalizane na wewe kwanza hapa.
Eh.
Eh.
Na majukumu mengine ya kitaifa.
Barnaba na muziki.
Ah, Master J alimtolea mfano BN. BN anafanya
Bien anafanya vizuri lakini amejifunza kwa Alikiba.
okay.
Eh, na mwenyewe anakiri BM kwenye interview yake. Nimejifunza live kwa Alikiba.
Sio vipi?
Ah, sasa watoto wadogo wale wanataka kuingiza kwenye vitu vingi.